Nitambue wanataaluma wetu ambao wamewezesha hao wahitimu leo kuwa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika mahafali ya mwaka huu zipo jumla ya programu 59 za masomo zenye jumla ya wahitimu 3744 wakiwepo wanaume 2223 na wanawake 1479. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wahitimu wa shahada za kwanza wanaostahili kutunukiwa shahada za Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika mahafali ya leo wako 3425, yaani wanaume 2083 na wanawake 1342. Shahada za umahiri wako 41, wakiwepo wanaume 23 na wanawake 18. Stashahada ya juu ya elimu wako wahitimu wawili, ambapo ni mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Wahitimu wa shahada za uzamivu wako 9, yaani wanaume 8 na mwanamke mmoja. Vile vile kuna wahitimu wa stashahada 220 wakiwemo wanaume 121 na wanawake 99 na wahitimu 48 wa astashahada, yaani wanaume 29 na wanawake wako 19. Katika watunukiwa wa leo, jumla ya watunukiwa wanawake katika mahafali ya leo ni 1479, sawa na asilimia 39.9 ya wahitimu wote. Idadi ya wahitimu kwa mwaka wa masomo 2021 2022 imeshuka kidogo kutoka 4078 wa mahafali ya mwaka uliopita, yani 2021, hadi kufikia idadi niliyoitaja ya 3744, kwa kuwa wengine walihitimu katika mahafali ya katikati ya mwaka yaliyofanyika mwezi Mei mwaka huu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, mahafali ni tukio la kipekee sana popote pale duniani. Kwa wahitimu, tukio hili ni muda mahususi wa kusherekea, ni muda pekee wa kutathmini mafanikio ya miaka kadhaa waliotumia katika kuhakikisha wanafikia malengo waliokuwa wamejiwekea. Aidha, baada ya mahafali ni muda kwa wahitimu kutafakari ukurasa mpya wa maisha yao, ambapo wataingia katika ulimwengu na mazingira ya kazi na ujenzi wa taifa letu. Bidii mlioifanya wakati wa masomo, uaminifu na moyo wa kusoma na kufanya kazi waliokuwa nao, wanapaswa waendelee kuwa nayo katika sehemu zao za kazi, ili huko waweze kufanikiwa pia. Kwa kutambua kwamba kusoma na kufikia hatua ya kutunukiwa cheti katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kwa kweli haijawahi kuwa lele mama. Niombe nirudie, haijawahi kuwa lele mama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, niombe ridhaa yako ya kuungana na mwenyekiti kwa mara nyingine kuwapongeza kwa dhati watunukiwa wote kwa juhudi zao katika masomo ambazo zimewawezesha kufikia mafanikio walioyapata. Ni matarajio yetu kwamba mafanikio haya yatakuwa kichocheo cha ufanisi, tija na ubunifu katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa letu. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, chuo kimeendelea kutekeleza malengo na majukumu yake kupitia ndaki, shule kuu, kurugenzi na taasisi zake zingine. Kwa ruhusa yako na kwa kutambua kwamba siku ya leo ni siku ya mahafali na sio siku ya hotuba ndefu, niombe kueleza kwa ufupi kabisa majukumu yaliyotekelezwa na management ya chuo toka mahafali ya 39 yaliyofanyika mwishoni mwa mwezi Mei mwaka huu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika kipindi hicho chuo kilitekeleza yafuatayo: shughuli za mafunzo zimeendelea kufanyika chuoni kama zilivyopangwa katika kampasi zote tatu za chuo zenye wanafunzi, yaani kampasi ya Edward Moringe au kampasi kuu ambayo tupo leo, kampasi ya Solomon Mahlangu na kampasi ya Mizengo Pinda iliyoko mkoani Katavi. Kwa sasa wanafunzi wanaendelea na masomo yao ya semista za kwanza yaliyoanza tarehe 30 Oktoba mwaka 2022 na semista inatarajiwa kumalizika tarehe 19 Januari 2023. Katika mwaka huu wa masomo chuo kimesajili wanafunzi wapya 5025 wa shahada za kwanza, astashahada. Vile vile chuo kimesajili jumla ya wanafunzi 187 wa masomo ya uzamili na kwa sasa chuo kina jumla ya wanafunzi 16,556. Kati ya hawa wanafunzi 15,522 ni wa shahada za awali, 1,034 ni wa shahada za juu.
Wanafunzi wa kigeni waliopo chuoni tunao wanafunzi 112 na hawa wanatoka katika nchi mbalimbali barani Afrika na nje ya bara letu.